Simon Kiprista ambaye ni kijana wa boma hilo na pia mwathiriwa wa tukio hilo anahoji kwamba mwendo wa saa 7 usiku aliposikia kelele zisizo za kawaida, mara moja aliamka na kuelekea katika nyumba ya kuku. Hapo alimkuta jamaa aliyekuwa amejihami kwa panga. Alipiga mayowe ambayo yaliwaamsha majirani na pia wanafamilia.
Na kwa hiyo nyumba ambayo kuku analala, so kwa mlango hapo nikakutana na jamaa ambaye kitu ya kwanza ambayo ile alifanya aliweza kunikata pande hii. Sikujua kama ni panga, nadhani ni fimbo tu. So aliponikata hivi nikaanguka chini, lakini nilimkwamilia, akanishika kabisa, nikaitana. So mke wangu pia akaamka, akaitana, "Mwizi, mwizi, mwizi," akapiga nduru. Ndugu wangu huyu na ule mwingine wakaamka kunisaidia. Baada ya hapo sasa akamkata huyu kwa mdomo hapa. Alipomkata ndio akasema, "Oh, na huyu jamaa ako na panga." Akamfinya chini, ndugu yangu akamshika koo, huyu akamfinya mikono, mguu, tukamnyang'anya panga. Tukamnyang'anya panga, sasa tukamleta mbele ya light.
Tom Juma ambaye ni binamuye Simon anasema alipofika katika eneo la tukio tayari Simon alikuwa ameishiwa na nguvu, akaendelea kumenyana na mshukiwa huyo, fujo hizo zikiwavutia majirani ambao walifika na kwa hamaki wakaanza kumpiga mshukiwa ambaye baadaye aliokolewa na polisi.
Kufika mwendo wa saa 7 hiyo, kufika pale hata hii jamaa yangu alikuwa ameishiwa nguvu, mi pia nikamwangukia pia, na huyu jamaa hapo anaelewa, kumbe hii jamaa ako na panga. Tuko nang'ang'ana tu na mtu mwenye kumbe ako na panga. Nika dau naye akakuja, tukakuwa wanaume watatu. Kwa ile harakati tumeng'ang'ana hivyo, tumeng'ang'ana mpaka tukamnyang'anya panga na tukamfuruta tukamsongesha kwa light. Kumbe huyu jamaa anamjua. Kwa ile harakati madhe naye akatoka nje, mzee naye akatoka, shemeji yangu, my sister, wote tukakuwa nje. Kidogo kidogo tukakuwa sisi watu kadhaa hapo, wakaanza sasa kumpiga hivyo.
Kisa hicho kimethibitishwa na kamanda wa polisi wa eneo hilo Robert Makau akidokeza kuwa mshukiwa wa wizi huo aliaga mapema hii leo akipokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mlima Elgon.
Jana usiku wa kuamkia leo, hiyo kitendo kilitendeka mahali Chemususu. Iko mmoja alienda kwa boma ya mtu ambao alikuwa anajaribu kuiba kuku, angeweza kuiba hizo kuku wenye boma, walisikia hapo kwa hapo, wakaamuka wakakutana na yeye, wakaanza kunyamaa na yeye, akawaumiza watu wawili waliumizwa jana, na hao waka raise alarm, hivyo members of the public wakuja wakakutana na ile mwizi ambao walikuwa wanajaribu kuiba kuku na wakamwadhibu. Baada ya kumwadhibu akaumizwa na akapelekwa hospitali ya Mount Elgon Kapsokon Sub County Hospital. Baadaye ugonjwa ukamzidia na akaaga dunia asubuhi.
Hata hivyo, Makau amewaonya wananchi dhidi ya kujichukulia hatua mikononi na badala yake kuwashtaki washukiwa wa visa kama hivyo. Mwili wa mwenda zake anayejulikana kama Simon unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi wafu cha hospitali ya Dreamland Kaptola. Jina langu ni Isaac Siamba.